Nasema hai, mambo, uko poa msikilizaji? Karibu sana Mansabuna Simulizi, tusikilize sehemu ya 8 ya simulizi yetu hii nzuri ya ALLY BODABODA. Tuliishia pale Mama Ali alimsapoti mwanae kufanya upelelezi wa kina kuhusu maisha ya Hanifa. Walitaka kumfahamu zaidi, maana kiukweli Ali tayari kamuelewa Hanifa, anajipa moyo tu. Huzuni ilitanda kwa Ali kwani Hanifa alikataa ombi la kuolewa naye. Ali wetu alikuwa ni kijana mstaarabu sana, hakulazimisha mambo. Anaendelea kutueleza kwamba kama kawaida kurudi kwangu mimi siku hizi sio usiku sana. Siku hiyo nilirudi mapema tu, niliwakuta wamesharudi wanatayarisha chakula cha usiku. Niliwasalimia nikaingia kuoga, kisha tulipata chakula kwa pamoja. Nilikula kimya kimya, sikuuliza chochote. Mama aliniona siko sawa, lakini naye alikaa kimya. Tulipomaliza kula, mimi niliwaaga naenda kulala. Kabla sijapiga hatua, Hanifa aliniomba tuongee. Kaka Ali, samahani, mimi. Kabla hajasema kitu, nilimkatiza na kumwambia, usijali, kazi nitakutafutia, sawa dada, huku nikitoa tabasamu la kinafiki hivi. Alibaki anitazama, mimi nikaingia chumbani kwangu. Sikutafakari sana, maana mchana kutwa nilikuwa nimeshatafakari na kupata uamuzi wa kumwacha aendelee na maisha yake kama anavyotaka. Huenda sio riziki yangu au Mungu ananiepusha na jambo. Niliperuzi kidogo mtandao mpaka nikapitiwa na usingizi. Usiku mwingi kama saa 7:30 hivi, ili najigeuza baada ya kusikia kiubaridi nijifunike, nikagusa mwili laini wenye joto kali. Nilipojiinua kwa msaada wa mwanga wa taa za nje, nikamwona ni Hanifa kajilaza chali pembeni yangu. Alipoona nimeinuka naye akafungua macho na kuniangalia. Nilijiinua haraka nikaketi, kisha nikamuuliza, unafanya nini hapa Hanifa? Nini lengo lako? Akainuka pale kwa kasi sana na kunikumbatia kama mtoto mdogo ambaye ameona janga mbele yake, amejificha kwenye mwili wa mama yake. Nilipotaka kumtoa alining'ang'ania kwa nguvu sana. Ilibidi nitulie nione lengo lake ni nini, kisha aliniachia na kuanza kulia. Alilia sana. Nilijikuta anapatwa na hasira na kumuuliza, unalia nini sasa? Hebu elezea nini tatizo, maana matendo yako haya unayafanya usiku huu sio sahihi kabisa. Sikuelewi hata kidogo, una lengo gani? Aliniangalia usoni, alipoona nimekasirika akaniambia, Ali, mimi nimekubali unioe, sikupenda utume watu. Nilitaka uniambie wewe mwenyewe, niliona pengine ni mama ndio amenipenda, labda amekulazimisha. Aliposema hivyo moyo wangu ulilipuka kwa furaha. Nilijikuta nimemkumbatia na kumbusu. Kisha nikamwambia naenda kumwamsha mama sasa hivi. Namwambia umekubali kuwa mke wangu. Huku nikitaka kuondoka akanizuia na kusema, usimsumbue mama bwana, utamueleza kesho asubuhi. Nilijilaza na kumlaza Hanifa kifuani kwangu na kumfunika shuka. Hisia kali zilinipanda, lakini kumbuka mimi ni kijana mwenye uwezo mkubwa wa kupambana na hisia zangu. Mnanielewa hapo vijana wenzangu? Tuliamka mapema sana. Hanifa alitoka haraka chumbani kwangu, lakini mimi sikutoka mapema. Nilitegea mama aamke nimwambie. Kama kawaida yangu nilibaki natandika kitanda changu. Nilitoka chumbani kama saa 2 hivi. Nilipoingia bafuni, Hanifa alikuwa kaniwekea maji ya kuoga. Nilitabasamu tu na kumshukuru Mungu, maana mambo haya mtoto wa Mzee Musa wa Hisani ndio nayapenda, lakini sijawahi yapata hata siku moja. Tokea amefika Hanifa kwenye nyumba hii, ana kawaida ya kukoroga uji saa 4. Anasema bibi yake alimfundisha, ukiwa unaishi na watu wazima au watoto, uji wa ulezi au mtama au ngano usikosekane kupikwa ama saa 4 au saa 10, hata kama hauna sukari wala maziwa, watu watauzoea tu. Nilipotoka chumbani nilikuta uji uko mezani umeshapozwa, nikawa nakunywa. Mama alipotoka chumbani kwake aliponikuta nakunywa uji akashangaa, leo unakunywa uji asubuhi kulikoni? Nilicheka na kumwambia mke wangu mtarajiwa akanipikia mama. Mama akasema, unasemaje Ali? Nikamwambia mama alikuwa anatingisha tu kibiriti huyo mtoto. Una harusi ya kuandaa mama, jipange. Hanifa alikuja pale sebuleni huku kashikilia kofia ngumu, yaani helmeti zangu mbili, akizifutafuta vumbi. Mama alibaki kaduaa anamtazama, kisha akaamua kurudi chumbani kwake huku akicheka chini chini. Nilifurahi kupitiliza siku hii. Nilimsogelea nikamshukuru kwa uji na kumbusu shavuni.
Alinikabidhi zile kofia, alikuwa amezishikilia kwenye mikono yake laini. Hapa sasa ndo nilimuona kama malaika vile. Niliwasha bodaboda yangu na kuondoka. Siku hii nilifanya kazi kweli kweli, nilivuna kuliko siku zote tokea nimeanza kazi hii. Nilirejea nyumbani mapema tu. Hanifa aliposikia tu sauti yangu naongea na kaka Ali na kaka Ismaili, maana ni kawaida nikifika huwa kwanza nazungumza na kaka Ismaili habari za kazi yetu ya workshop. Hanifa alitoka na kuja kunipokea. Kwanza alinivua ile kofia ngumu, yani helmet, kisha akanipokea kifurushi cha mboga na matunda nilivyokuwa nimerudi navyo. Alipogeuka na kuingia ndani, kakaangu Ismaili akaniambia, "Eh bwana fanya haraka rafiki yangu. Huyu mtoto mrembo sana, kamilisha mapema dogo. Halafu amekuelewa sana huyu, sasa hivi hatoki kabisa hapa nje mpaka urudi." Mama yangu alimpigia tena Bibi Hanifa simu kumweleza maamuzi ya mjukuu wake. Bibi yake alicheka sana na kusema, mwanangu hajafika mbali kielimu lakini ana akili sana. Aliniambia anampenda sana Ali kwa jinsi alivyomuokoa, anatamani awe mume wake, lakini hakufurahi alipoona Ali amekutuma wewe, alidhani umemlazimisha. Mamangu akasema, ha ha ha, yaani sijawahi kuwaza kumlazimisha mwanangu kuoa mwanamke asiyemtaka. Alimkumbusha Bibi Hanifa jinsi ambavyo nilimleta Hanifa pale nyumbani. Anajipa asilimia zote kwamba mwanaye ninampenda sana Hanifa. Mama aliniambia niwashirikishe dada zangu. Niliwashirikisha moja, nilimpa full story. Walipanga siku wakaja nyumbani kumuona wifi yao mtarajiwa. Dada zangu walipomuona wote kwa pamoja walipiga vigelegele lelelelele kwa furaha sana. Waliniambia, kaka, hii pisi halafu saizi yako mdogo wetu. Hapa kwa kweli Mungu atufanyie wepesi jambo lifanyike. Harusi yetu mimi na Hanifa ilifana sana. Haikuwa ya kifahari lakini bodaboda za vijiwe vyote nilipowahi kupaki, bajaji walinisapoti, wengine walijitolea kubeba watu kabla na baada ya shughuli yangu. Majirani nao ndio usiseme, na wale 100 ambao ndio bodaboda wao, wengine hadi michango walitoa. Kwanza uchaguzi wangu uliwafurahisha sana. Pisi kali, pisi unique, mwali wa ndani kabisa. Walionionea huruma nao wapo, hawakukosekana. Walisema kwamba namuoa binti mrembo sana, halafu mimi ni bodaboda sina maajabu. Mwenye bahati habahatishi. Nilijikakamua nikampeleka mke wangu hoteli moja kubwa katikati ya mji kwa fungate siku 3 tu. Ndio bwana, nikujuza, Hanifa sijui alikuwa ananisubiria mwanaume wa ndoto zake au ndio alikosokoswa na mzee wa Bunju. Tuseme nilijiona ni mwenye bahati kubwa kuwa ndio mwanaume wa kwanza kwake na ndio mwanaume na ndio mumewe sasa. Maisha yetu yalitawaliwa na upendo sana. Mamangu alinisisitiza sana kumpenda, kumsikiliza, kumjali na kumheshimu mke wangu. Haya jamani, kumbe yote yale ilikuwa ni penzi. Hana baya Ali bodaboda, kachukua jumla jumla. Basi tuishie hapa, bonyeza kengele usikose sehemu ya 9 na ya mwisho kabisa. Nini kiliendelea, mbichi au mbivu? Karibu sana. Bye.